Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _tz, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _tz. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni makanisa yahimiza toba kumrejea Mungu, yasema njia hiyo itaondoa ubadhirifu, ukatili, yataka Watanzania kuwa makini uchaguzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wazee ACT Wazalendo waridhishwa na Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa pili. Bilioni 515.8 za Benki ya Dunia kuimarisha reli Dar Isaka, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika Kikwete asifu imara taasisi za fedha, habari katika ukurasa wa tano. Moi yafanya upasuaji kisasa mishipa ya mgongo, habari katika ukurasa wa tatu. Utoaji chanjo za surua rubela wavuka lengo, habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Watumia vipande vya chuma kutapeli milioni 8.5, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Zuma anusurika kufa gari lake likigongwa na mlevi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga vs Mamelodi ni kisasi na heshima, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CAG atonesha kidonda upigaji, ripoti yake yapigilia msumari kilichowahi kusemwa na Rais Samia kuhusu ubadhirifu na uchepushaji wa fedha za halmashauri. Mamlaka 184 zabainika kutotenga shilingi milioni 20.23 za maendeleo. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 3. Mchechu atoa kauli ripoti ya CAG, bilioni 61.15 kiasi cha fedha ambacho hakikukusanywa na halmashauri mbalimbali nchini kupitia vyanzo vyake muhimu. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika ajali za magari sasa tishio mkoani Pwani, habari katika ukurasa wa 3. Wanawake na mzigo wa malezi Mtera, habari katika ukurasa wa 6. Chadema ilivyosuka safu ya uongozi mikoani, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya Jumaa Kuu, maaskofu watema nyongo, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti ya CAG, wadau wataka hatua zichukuliwe, waonesha shaka uhai wa NHIF, habari katika ukurasa wa 4. Baba wa binti aliyeuawa kufukiwa ndani aeleza machungu, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika 40 vifo vitokanavyo na ulaji wa kasa wapatikana, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika lipa kwa namba hii yawapeleka jela miaka 3, habari katika ukurasa wa 5. ACT yapendekeza mambo matano kumaliza tatizo la maji nchini, habari katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa mbele gazeti Nipashe michezo na burudani limeandika Di Maria atishiwa kifo, habari katika ukurasa wa 21. Yanga Mamelodi mechi ya kisasi, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti ya Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni maoni, ripoti ya CAG, wataalamu wa uchumi wapongeza marekebisho na maboresho ya baadhi ya taasisi za umma, taasisi na mashirika ya umma, wasema taasisi za ATCL, TTCL na TRC hasara zake ni mwendelezo wa uboreshaji wa mifumo katika kujiendesha wenyewe. Wapongeza jitihada za serikali za awamu ya 6 chini ya Rais Dr. Samia kwa kuweza kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha za umma. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nitumie hela namba hii, wadakwa 11 usiku gerezani, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Turdo yapeleka haueni kwa wakulima wa korosho, yafanikiwa kufunga mtambo wa kuondolea ganda laini la korosho, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele kupambwa na habari picha ikimwonyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Mama Mboni Mpaye Mpango wameungana wanaoamini mbalimbali kushiriki ibada ya Ijumaa Kuu katika parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa kisiwa cha Ndege mkoani Dodoma. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele Dr. Mpango ahusia maadili malezi bora kwa vijana, ashiriki ibada ya Ijumaa Kuu parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Rzeszowska Dodoma. Habari katika ukurasa wa 3. Bashungwa chimbo kwa chimbo ukaguzi wa barabara, atembea kwa miguu kilomita 20 akikagua barabara ya Bweranyange Kafunjo Kagera, awataka mameneja TANROADS na TARURA kushirikiana katika ukarabati wa barabara za changarawe. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Matapeli wa mtandao 11 wasiwekwa gerezani, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Watanzania washauriwa kupeleka bidhaa Uingereza kukuza uchumi, habari katika ukurasa wa 3. Jeshi la polisi lajipanga kuzuia uhalifu kipindi cha Pasaka, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake mbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utamu upo hapa, kwa Mkapa hapatoshi, Afrika yote ipo da. Ni leo Jumamosi, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, uwanja wa Benjamin Mkapa. Refa ni Amin Mohamed kutoka Misri. Mchezo unapigwa saa 3 kamili usiku. Gazeti hili limeandika tutajuana huko huko, Al Ahly yaitibulia Simba kilichoiponza hiki hapa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Al Ahly 1 Simba 0. Ijayo ni Al Ahly dhidi ya Simba, mchezo utapigwa Aprili 5 saa 5 kamili usiku. Manchester United ni leo Jumamosi saa 5 kamili usiku. Bundes leo Jumamosi ni Bayern vs Dortmund, mchezo utapigwa saa 2:30 Allianz Arena. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga ni kisasi leo. Yanga itaikabili Mamelodi Sundowns katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Simba Yanga hakuna kulala FA. Simba Yanga zinatarajiwa kupumzika siku 2 hadi 3 tu baada ya kutoka kwenye michezo ya mashindano ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Ahly na Mamelodi Sundowns, kisha kucheza michezo ya kombe la shirikisho FA. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yao yawapa pole Simba. Fabregas aipa ushindi Arsenal dhidi ya City, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga Mamelodi mechi ya kisasi wanakutana baada ya miaka 23. Gamondi ataka kazi ishie kwa Mkapa, Mokwena asema, habari katika ukurasa wa 23. Ajali ya washabiki Simba Yanga yatoa pole, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Liverpool yajitoa kwa Alonso, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tumalize na gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika Simba yakubali kichapo cha 1-0, ligi ya wanawake yapata tuzo, mbunge Asenga. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga watoa pole msiba washabiki Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.